Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, qayyumi samawati wal ardin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan adakhiruha ila yaumi al-ardi wal hisab. Wa ashhadu anna sayyidana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وهاديا إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن استمسك بهديه إلى يوم الدين وبعد. فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uweza wake na rehema zake ametujalia mimi na wewe tumefika katika siku ya leo, siku ambayo ni tukufu, siku ya Ijumaa. Lakini pia katika muda huu Allah ametuwezesha kukumbuka kufika katika moja ya nyumba zake kwa lengo tu la kumridhisha yeye. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe kuyakimbilia yaliyokuwa ya kheri mpaka mwisho wa maisha yetu. Rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na ali zake na jamaa zake na wale wote wenye kushikamana na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, insha Allah khutba yetu ya leo tutazungumzia muhasabatu nafs. Madha qaddamta au madha qaddamat lidiniha wa dunyaha. Mtu kujihesabu, kujitathmini, kipi amekifanya ndani ya mwaka kuhusiana na dini yake ama dunia yake. Kujihesabu na kujitathmini na kujiangalia kipi amekifanya kwa ajili ya dunia yake ama kwa ajili ya dini yake. Ndugu yangu Muislamu, tunaposema kujihesabu tunazungumzia mtu kujichunguza yeye mwenyewe na kujiangalia na kuyaangalia yale ambayo aliyoyafanya mchana wakati wa usiku. Yani kujiangalia usiku na kujiuliza kipi alichokifanya mchana, lakini pia hata mchana kujiuliza kipi alichokifanya usiku. Akijiangalia na kujichunguza atagundua aliyoyafanya kama ni mazuri, basi yampasa amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amthibitishe kuendelea na mazuri yanayofanana na hayo aliyoyafanya mpaka mwisho wa maisha yake. Na akigundua kuwa ni mabaya, basi muda ule ule anatakiwa ayawahi mabaya yale kwa kuyaacha kuto kuendelea nayo na kuacha mabaya mengine yanayofanana na yale, lakini wakati huo huo kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyokuwa tayari ameshayafanya. Uislamu umehimiza sana mtu kujitathmini, mtu kujihesabu yeye mwenyewe, kujikagua yeye mwenyewe. Aya zipo nyingi. Moja ya aya hizo ni aya iliyo katika Suratul Hashr aya 18. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini. Kama wewe unajijua una imani, umemwamini kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakwambia kama una imani basi ittaqillah, muogopeni Mwenyezi Mungu. Enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu. Waltanzur nafsun madha waltanzur nafsun ma qaddamat lighat. Baada ya kuwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, halafu kila mtu, kila nafsi ijiangalie kwa jicho la uchunguzi wa hali ya juu. Madha au ma qaddamat lighat, ni kitu gani imekifanya na kukitanguliza kwa ajili ya kesho yake siku ya Kiyama. Ukiangalia aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuamrisha mja, anamuamrisha mtu awe na jicho au tabia ya kujiangalia na kujikagua, ni kitu gani amekifanya, na je alichokifanya kitamsaidia yeye siku atakapokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala au hakitomsaidia. Na hii ndiyo unaweza ukaona kuwa ndiyo malengo hasa ya mtu kuweza kujihesabu. Ili unapojihesabu, maana yake kana kwamba unajiandaa kwa ajili ya siku ile utakayokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Shaddad bin Aus, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili iliyokamilika safi kabisa, man dana nafsahu ni yule ambaye anayejihesabu nafsi yake, anaifuatilia nafsi yake vizuri, ipi imefanya, kipi imefanya, kipi imeacha, anaifuatilia vizuri, anajifuatilia yeye mwenyewe. Lakini tu sio kujifuatilia, unaweza ukajifuatilia na pengine ukajiona ulichokifanya uko sahihi, bali baada ya kujifuatilia, waamila lima ba'da almaut, na anakifanya kile kitakachomsaidia baada ya kufa. Kuna watu wanajikagua wenyewe kwenye mambo yao wanayoyafanya, iwe matendo yao iwe kazi zao, wanajiangalia, kwa sababu anajigundua kwamba asipojifuatilia na kujikagua hatopata maendeleo na wala hatofikia lengo, kwa sababu atakachokifanya anakuwa hakijui kama amefanikiwa, kimefanikiwa kwa kiasi gani, kwa asilimia ngapi, hawezi kujua. Kwa hiyo lazima akifuatilie. Kwenye kukifuatilia, Muislamu mwenye akili baada ya kufuatilia anafuatilia, je, hichi nilichokifanya kimefikia 10%, 50%, 70%? Je, baada ya mimi nikishaondoka kitanisaidia? Kwa hiyo anajifuatilia na kujikagua, halafu na anachokifanya anahakikisha kitakuja kumsaidia yeye baada ya kuondoka hapa duniani. Wal ajiz, na aliyeshindwa, ambaye hana akili, man atba'a nafsahu hawaha, ni yule ambaye anayefuata matamanio ya nafsi yake, nafsi yake inavyomtuma, inavyomhamasisha, inavyomsukuma, basi yeye ndo anafanya hivyo hivyo. Watamanna ala Allahi al-amani, Lakini wakati huo huo matamanio yake na matumaini yake yote kwa Mwenyezi Mungu kwamba yuko salama. Anachokifanya hakifanyi kwa maelekezo ya Allah, lakini matumaini yake yote anasema nipo salama mbele ya Allah. Ndugu yangu Muislamu, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, ayyul mu'minina akyas, ni yupi katika waumini ambaye ana akili sana? Ni yupi ambaye ana akili vizuri? Ni yupi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, aktharuhum lilmauti dhikra, ni yule ambaye kifo huwa anakikumbuka sana, mara nyingi sana anakumbuka kifo. Aktharuhum lilmauti dhikra, yule ambaye kifo ndiyo anakikumbuka sana, anayekikumbuka kifo sana, huyo ndio mwenye akili katika waumini. Wa ahsanuhum lima ba'dahu istidada, na yule ambaye yale yatakayokuja baada yake, kwa maana baada yeye kuondoka, basi huwa anafanya maandalizi mazuri yale yatakayomsaidia baada yeye kuondoka. Angalia ndugu yangu Muislamu, haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kututaka kila wakati tuwe karibu kujiangalia na kuyaona yale tunayoyafanya yanamridhisha Allah au la, yale tuliyoyafanya yanatuweka kwenye hatari au la, yale tuliyoyafanya yanatuweka kwenye usalama na kutufanya tuwe vipenzi wa Allah au tuwe maadui wa Allah. Huyu ndiye ambaye mwenye akili. Ndugu yangu Muislamu, leo katika maisha yetu tunayoishi, wengi wetu huwa hatupendi kuyaangalia tunayoyafanya yatatusaidiaje baada ya kuondoka, bali tunapenda kuyaangalia na kuyafuatilia vizuri tunayoyafanya ili yatusaidie tukiwa bado tupo hapa duniani, bila ya kujali yanamridhisha Allah, yanampendeza Allah au ya Allah yanamkera, bila ya kujali hilo. Kwa kuwa tu mtu anajiona anachokifanya watu wanafanya, anachokifanya watu wanafanya, basi anaona sawa, mbona watu wanafanya. Haangalii anachokifanya ndiyo ameelekeza Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mengine ukiangalia hata kiakili, mara nyingine ukiangalia unaona akili inakataa, akili iliyokuwa salama. Mfano, pengine kesho kuna baadhi ya watu anachofikiria kukifanya, napozungumza kesho nazungumza tarehe 31, anachokifikiria kukifanya na anachokiwekea maandalizi mazuri, pengine mara nyingine hata kiakili hakikubaliki. Mfano, mtu ana akili zake timamu, lakini leo kesho mchana anaandaa makopo, mabati, madebe na fimbo, ili anasema nini? Ikifika saa 6 usiku nishangilie kwa sababu nimevuka mwaka. Anaanza usiku kupiga makelele, kupiga mabati. Hebu jifikirie, hivi hichi kweli kiakili kabisa mtu unavyokifikiria kikoje? Mtu hajawahi pengine kunyanyuka hata siku moja usiku kuswali swala za sunna, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mtu amepanga kwamba saa 5:59 usiku nitakachokifanya. Sizungumzi kwamba ndio siku inavyogeuka kwa mujibu wa Uislamu, nazungumzia muda na watu namna wanavyofanya, kwamba saa 5:59 usiku basi muda huo ndio yeye anafungua bia kwa kusema na ukaribisha. Ndugu yangu Muislamu, hebu jihesabu, jichunguze, kiangalie hichi unachokitaka kukifanya kina faida gani kwako. Unaweza ukamshtua mtu kwa madebe yako unayoyaweka saa 6 za usiku, umejifunga kiunoni, unapita nayo barabarani, anapiga kelele mpaka askari wa doria wanapita na magari wanawatimua watu, wanakimbia. Hivi vipi watu ambao wamewekwa kwa ajili ya kuangalia usalama, nyinyi mpaka mnawakimbia? Maana yake mnachokifanya hakiko sawa. Umejichunguza juu ya hili unataka kulifanya?
Au yule ambaye anafanya na wewe unataka uliige hilo, umekichunguza hiki na umekiona kwako kina faida? Hebu jihesabu ndugu yangu, hebu jifikirie, mara ngapi umeamka usiku kwa ajili ya kumuomba Allah? Mangapi unayo mazito bado hayajafunguka? Mara ngapi umeamka usiku kwa ajili ya kumshukuru Allah? Mangapi mazito ambayo Mungu amekutolea ili umshukuru au umuombe akutolee? Ni mara ngapi? Lakini kwa nini ujitengenezee mazingira ya kumkera Allah na kuikera jamii na majirani? Tujihesabu, tujiangalie. Hebu jiulize ndugu yangu Muislamu, mpaka leo hii 2022 inamalizika, ndani ya siku hizi siku ngapi wewe hukuswali? Hebu jiulize, siku ngapi hukuswali? Sio Ijumaa hukuswali swala tano, siku ngapi? Sisemi kwamba vipindi vingapi, siku ngapi hukuswali? Hebu jiulize, siku ngapi wewe pengine uliwatukana wazazi wako? Hebu jiulize, siku ngapi wewe uliacha kuwasaidia wazazi wako, uliacha kuwasaidia ndugu zako? Ni siku ngapi wewe ulikuja ulifanya mabaya 1, 2, 3, mangapi? Siku ngapi? Mara ngapi ulifanya? Haya ndiyo ya kujiuliza muda huu. Kwa nini ndani ya muda kama huu unakuwa uko makini kuangalia mahesabu ya shughuli zako, kuona kwamba ndani ya mwaka huu 2022 nimepata faida au nimepata hasara? Lakini kwa nini usijiangalie mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa umepata faida au umepata hasara? Ujubu istidad, ni lazima ujiandae, na namna ya kujiandaa mzuri ni wewe kujiangalia ulichokifanya, umepatia ama umekosea. Ndugu yangu Muislamu, tufahamu chochote tunachokifanya kwenye maisha haya ya duniani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutahesabiwa, lakini pia tutaulizwa yale yaliyo tuliyoyafanya. Tutasimamishwa mbele ya Allah na kuulizwa yale tuliyoyafanya, na kila mtu atakuwa nayo majibu, kwa sababu majibu yake atapewa yeye mwenyewe, atakuwa nayo mwenyewe daftari lake la matendo yake, atakuwa nalo daftari lake. Anapoulizwa cha kusema hana, atabaki tu kusema mali hadha alkitabu la yughadiru saghiratan wala kabira. Hichi kitabu kina vitu gani hichi? Hakikuacha dogo wala kubwa. Yani mimi kuburusa tu makopo na madebe barabarani usiku na chenyewe kimeandika mali hadha alkitabu, kina nini kitabu hiki? Hebu tujiangalie ndugu zangu Waislamu, na tuache mara nyingi yale mazoea na kuiga, bali tuangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tufanye nini. Ndugu yangu Muislamu, yapo mambo mengi ambayo yanaweza yakamsaidia mtu kuweza kujihesabu na kujiangalia, kujikagua yeye mwenyewe kila nyakati. Moja ya mambo hayo, kwanza, istisharu muraqabatillah, ni yeye kujihisi kila wakati kwamba anachungwa na kufuatiliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila muda hebu jihisi kwamba wewe Mwenyezi Mungu anakufuatilia. Yaani kuwa na hisia hizo ndani ya moyo wako kila muda. Ndani ya moyo wako uwe na hisia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufuatilia. Hili litakufanya uwe makini. Hili litakusababishia na kukurahisishia wewe kujichunguza na kujiangalia kile unachokifanya kina faida gani kwako na hasara gani, kwa sababu unajua yupo nyuma anayeniangalia. Kwa mfano tu, wewe umewekwa unafanya kazi kwenye eneo fulani, ndani ya eneo lile yule aliyekuweka ufanye kazi amekuwekea kamera, wewe humuoni pale, au pengine hayupo, lakini ameweka kamera. Hebu angalia utakavyofanya, maanake unajua chochote nitakachokifanya hapa ninaonekana na yule mwenyewe aliyeweka hii kamera. Na uzuri wa hizo kamera, mtu sio lazima awe nyumbani, anaweza akawa wewe upo Iringa, yeye yuko Dar es Salaam, lakini akawa anaangalia kwenye simu yake, anaangalia kwenye kompyuta yake kile unachokifanya. Istisharu muraqabatillah. Sasa hayo, hebu angalia kama huyu ni binadamu tu amekufanyia hivyo, vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kila wakati ukiwa unahisia kwamba Mwenyezi Mungu anakuchunguza na anakufuatilia kile unachokifanya, hii itakusababishia uyaangalie na kujitathmini yale unayoyafanya, Yanamridhisha Allah ama yanamkera Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu. Eleweni, tambueni, kuweni makini kila muda, kuwa na ufahamu ndani ya akili yako kwamba anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum, Mwenyezi Mungu anayafahamu yaliyo katika nafsi zenu. Kila unachokikusudia, unachokifikiria ndani ya nafsi yako, unachokidhamiria ndani ya nafsi yako na kukitiliania ndani ya nafsi yako, nitafanya hiki hiki hiki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakijua, kitu ambacho binadamu mwenzako hawezi kujua. Hata hiyo kamera mtu aliyekuwekea wewe, uliyewekewa, mara nyingine unaweza ukakafikiria kwamba ile pale nikienda 1 2 3, nikizima umeme, sio nikifanya nini, nikiziba fanya hivi, nikipuliza na nini, itafanya muda fulani itakuwa haionyeshi, itafanya ya kwangu. Lakini sio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila wakati anatufahamu, tena tu siku tufahamu, bali yaliyo ndani ya nafsi zetu tuliyoyakusudia, nia zetu zote anazifahamu. Fahdharu, kuweni na tahadhari kwamba Allah hadanganywi, Allah hafichwi, kwa sababu yeye hasubirii kupewa taarifa na kamera, hasubirii kupewa taarifa na mtu, bali yeye mwenyewe ndiye anayekufuatilia na anakujua. Amewaweka malaika wanakufuatilia na wanaandika kila unachokifanya. Hawadanganyiki, hawana namna ambao unaweza ukaenda tofauti wao wasijue nini ulichokifanya wakashindwa kudhibiti na kukiandika. Kwa hiyo kila muda kuwa makini na kujihisi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufuatilia. Lakini jambo la pili ambalo litakalokusaidia ili uweze kujihesabu na kujitathmini kila muda, an yatadhakkara alhisaba alakbara yawm alqiyama, ni mtu aikumbuke ile hesabu kubwa siku ya Kiyama. Akumbuke hesabu kwamba kuna hesabu kubwa nitakuja kuhesabiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kule kujihesabu mwenyewe ni kudogo, akumbuke kuna kuhesabiwa kukubwa. Mfano, wewe una biashara zako, si umeweka mtu wako wa hesabu, anakufanyia hesabu zako, anakufungia hesabu zako kila siku, na wewe pengine unaona kabisa niko sahihi. Vipi wanapokuja wakaguzi kutoka serikalini? Manake bila shaka unakuwa na shaka, hivi vipi hawa? Manake unajua ili wale ije iwe wepesi, lazima huyu mtu wangu lazima awe amefunga hesabu zake vizuri, ndiyo na wale kwao wakija itakuwa salama, itakuwa vizuri. Kinyume na hivyo, huyu akiharibu, manake unajua wale kule wakija huwa hawadanganyiki, ingaweje wale ni binadamu, mara nyingine wanaweza wakarubuniwa. Kujiangalia kila muda, kujikumbuka kwamba ipo hesabu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuyafanya nayoyapenda na kuyaacha yale aliyoyakataza. Wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye. Ndugu yangu Muislamu, kujihesabu, kujitathmini na kujichunguza kuna faida nyingi sana. Miongoni mwa faida zake za kujichunguza, kwanza ni ittila ala uyubi nafsihi, ni mtu kuyagundua mapungufu yake, kuzigundua aibu zake. Yaani ukijihesabu na kila mara na kujikagua uliyoyafanya, utayagundua mapungufu yako, utagundua aibu zako, utagundua wapi ambapo ulipopatia, wapi ulipokosea. Ukizigundua kasoro zako itakuwa ni rahisi kujirekebisha. Ukizijua aibu zako itakuwa ni rahisi kujirekebisha. Lakini usipojigundua, usipojitathmini, usipojihesabu, huwezi ukajigundua chochote. Maana yake ni kwamba hutokuwa na muda wa wewe kuweza kujirekebisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila muda utajiona wewe ni mkamilifu na ulivyovifanya vyote vimekwenda kwa 100% vikiwa ni sahihi. Kwa hiyo moja ya faida ni mtu kuweza kugundua mapungufu yake.
Lakini pia faida nyingine ni ikhlas an-niyya lillah. Kile unachokifanya utakuwa unakifanya kweli kabisa kwa ajili ya Allah. Ukiwa unajigundua, ukiwa unajihesabu na kujikagua kila mara, kile unachokifanya kitakupelekea kweli ukifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukifanye kwa ikhlas. Kwa maana unakifanya kwa ajili ya Allah peke yake, si kwa ajili ya mambo mengine. Kwa sababu gani? Mara nyingine mtu unaweza ukafanya jambo, lakini lengo lako lililo ndani ya moyo wako, kwa kuwa hujajihesabu, kwa kuwa hujajitathmini, unaweza ukaona kwamba hichi nilichokifanya, lakini nimekifanya kwa ajili ya watu wanisifie, watu wanione, watu wafanye moja mbili tatu. Wao waache baada wewe kufanya watakachokisema waseme wao, sio wewe ndiyo yawe malengo yako, wao waseme wakusifie. Fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo utaweza kuyafanya hayo na kufikia malengo hayo ni pale utakapokuwa unajihesabu na kujikagua wewe mwenyewe. Lakini pia vile vile miongoni mwa faida za kujihesabu, istisharu almuslimi lilhadaf alladhi khuliqa min ajlihi. Mtu atahisi na kujua kwa nini yeye ameumbwa, kwa malengo gani ameumbwa, yale malengo ya yeye kwa nini ameumbwa. Akiwa anajitathmini na kujihesabu ndio atajua, itampelekea yeye afikie ajue kwa nini ameumbwa. Baada ya kujijua kwa nini ameumbwa, atafanya kile anachotakiwa kukifanya. Kwa sababu gani? Malengo ameyajua. Atayajuaje malengo? Ni lazima awe anajikagua na kujihesabu kila muda. Usipojihesabu na kujikagua, hata malengo yako hutofikia na wala hutoyajua mara nyingine kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni lazima, ni wajibu wetu ndani ya muda huu tujitathmini, tuangalie tumefanya nini. Hebu jiangalie wewe ndani ya muda huu umefanya nini kwa ajili ya dini yako? Umeusaidiaje Uislamu? Umewasaidiaje Waislamu? Umeisaidiaje jamii kwa vile ambavyo ulivyo, kwa uzee wako, kwa ukubwa wako, kwa nafasi yako, kwa utajiri wako, kwa nguvu zako, kwa ujana wako au uzee wako? Umeisaidiaje jamii ya Kiislamu? Umeisaidiaje jamii kwa ujumla? Umeisaidiaje familia? Umesaidiaje ukoo? Umesaidia nini? Hebu jiulize ndugu yangu Muislamu, umetoa faida gani kwenye dini na kwenye jamii au kwenye dunia? Umetoa nini ili ulipokosea au ulipofanya kidogo uweze kuongeza juhudi, na ulipokosea uweze kujirekebisha ili uweke hali iwe salama, ili utakapokutana Allah subhanahu wa ta'ala uwe katika mikono salama. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika yale anayoyapenda na kuyaridhia. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.